Ona nani, leo pia ninataka kukuonyesha namna ya kutengeneza mulo fulani, tuichanganye ili iweze sio tu kukumwaisha mate, lakini kukuwezesha ili uweze kupata mkurupuko wa afya kwenye mwili wako. Chakula ya leo ni nini? Sasa ona tu nani, leo tuko na virenje za kuku, na sio tu ni virenje za kuku unavyoona namna hiyo, tunaichanganya na kabeji. Tunaichanganya na kabeji, na tena pia leo lazima utamwaya mkurupuko wa mate nani. Naye si eti ni kabeji tu peke yake, ili iweze kukumwaisha mate. Kumbuka nimekuletea haya nyanya, vitunguu, hoho. Hizo ndizo baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika pale. Tunahitaji mafuta nani? Tunahitaji mafuta vile vile pale tunahitaji chumvi. Sasa kazi iko wapi? Kazi iko kwa namna ya kuipika. Namna ya kupika ndio nastahili kuuliza itapikwa ama upishi huu utafanywa namna gani? Ona sasa nani? Ndio hii sasa, usisumbuke kuuliza upishi huu utafanywa kwa njia gani. Ndio hiyo tumeshaanza nayo. Wakati sasa inanyonya moto na inanyonya mafuta pale. Kumbuka, anza shughuli mara moja na anza kukatakata nini? Vitunguu. Ndio you get the ladha. Yaani ni hali tu ile itafanya uweze kumwaya mate siku ya leo nani. Chakula yenyewe sio ya gharama kubwa, manake haya virenje nimenunua only 30 bob. Na hii kabeji nimeinunua only 20 bob. Kwa hivyo hii ni chakula ya 50 bob yote, na nyanya haya mkurupuko nimeyapata yote haya na 10 bob. Kwa hivyo hii vyakula bajeti ni ya 60 bob. Naye nani ngoja. Itatoka mingi na tena itakumwaisha mapipa na mkurupuko wa mate. Ona tu nani, shughuli ndio hii imeanza. Katakata hii. Unaona, unarusha pale. Nyanya, vitunguu viwili vitakuwa sawa, ndio sasa tupate mkurupuko ule wa ladha halisi, si ndio? Unaona sasa, kata kata vitunguu kwa haraka upesi. Nataka ujionee hapa mambo. Kata tu, kata tu, unaona? Very good, very good, very good. Kata tu, kata tu. Very good. Sasa ile kitu ufanye kutoka hapo ndugu yangu. Ona nani? Koroga sasa, inyonya nyonye moto, mafuta na vitunguu sinyonyane na virenje pamoja, ndio iweze kukupatia mkurupuko wa ladha halisi. Haya, sasa kutoka hapo naam, ne tuchukue hoho. Tuchukue hoho, chinja hoho namna hiyo. Very good. Haraka upesi, katakata hoho yako kistaarabu. Very good. Hoho ina madini mema sana, antioxidant za kuweza kuleta mkurupuko wa afya. Yaani inachapana na magonjwa mengi sana katika mwili yetu. Hoho unavyoiona namna hii, sio tu kwa kuongeza ladha, pia inachapana na magonjwa, yani iko na phytochemicals na antioxidant. So ni muhimu sana kuwa na hoho katika mulo. Sasa unaona ikiwa hapo ndugu yangu, ndio hii sasa nataka kuonyesha kitu. Unaona sasa mahali ipo. Unaona? Tunaiona iko hapo. Fanya namna hii sasa. Chukua kabeji. Sasa chukua kabeji, yatandase pale juu kitaratibu. Usiwe na wasiwasi. Upishi unataka unaipa muda. Usiwe na wasiwasi ati oh, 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 a a. Umeona sasa, tandasa tandasa inafunika. Sasa tukifanya namna hii, ile munyonyo ya kitunguu, munyonyo ya nini, virenje na mafuta na moto yanapanda juu, yakakutana na cabbage, yakanyonyana pamoja kuleta ladha halisi. Kisha sasa nani? Funika. Very good, wachana nayo. Sasa wakati hii shughuli inaendelea, hapana kaa tu ndee. Sasa wewe kata nyanya. Unaona, kata nyanya. Nitakueleza shughuli ya hii nyanya tunafanya nayo nini. Kata kata nyanya na nini. Very good. Chukua nyanya nyingine. Nimekuambia shughuli ya leo ni chakula tu ya budget ya 60 bob, lakini ni ya kuleta mkurupuko wa afya.
Na vile vile namna ambayo itaitengeneza pia itakumwaisha mkurupuko wa mate, yani kiasi ambacho hautaweza kuamini na utaipenda. Na iwapo imekupendeza leo, ndugu yangu, kimbia mbio sana, nenda ukachukue virenje, viko katika soko zote na mabuchari siku hizi na masupermarket yeyote karibu na wewe, nenda pale uichukue. Mwanzo virenje ziko na kitu tunaita collagen, na collagen inasaidia sana kwa afya nyingi, kufanya macho yanakuwa meupe, kufanya ngozi inakuwa laini, makucha yanakuwa makucha yenye afya, nywele yote inametameta kama ya mzungu, nini yote, kila kitu yako tenda kazi, nini za mwili, organs za mwili tunahitaji kwa Kiswahili. Zinafanya kazi kwa bidii, si ndio? Sasa chukua hii nyanya yako. Ona. Unaweka hapa kwa blender. Umeona kwa blender ndio hii eh? Tia hapa kwenye blender. Sijui kama itafika mahala hapa, lakini utaweza kuiona ikiwa hapa. Nataka uweze kuiona vizuri. Funika. Tutatia maji kidogo tu ndani, alafu tuweze kuiblend eh? Tia maji, funika. Ndio hiyo. Sikia tu. Mulo, mulo, mulo nani ya? Unasikia? Ndio hiyo. Umeona eh? Very good. Sasa kiutaratibu, ona. Kiutaratibu unamwaya. Nimekueleza, kumbuka utamwaya mate kumwaya. Kisha ona. Ongeza curry powder. Koroga bidhaa zako sasa. Koroga kiutaratibu. Hayo. Hiyo ndio namna ya kupika kabeji iliyochanganywa na nini? Na virenje. Ona tu. Koroga tu kitaratibu. Very good. Nataka uone. Zingatia. Kisha sasa koroga zikolee kabisa eh? Ya, moto ipo sambamba. Mambo ni nywe.
Sasa koroga kabisa. Very good. Sasa wacha ichemuke, wacha ichemuke kabisa. Wacha ifanye nini? Wacha ichemuke. Na hivyo ndivyo tunapika upishi huu, na ukifanya hivi, hii unaweza kukulia kwa chapati, ugali, mchele, githeri, chochote kile. Hii ni mulo tosha, na si only kutosha. Hii ni mulo ambayo imekubebea phytochemicals, antioxidant, vitamins na collagens, yani aina ya protein ya kipekee. Kiweza leo jaribu, na ni budget tu ya 60 bob. Hii mkurupuko wa mulo wote. Toka endea nani.